Mama, tunaruhusiwa kuja?
Subirini. Aya, njoo.
Tunaruhusiwa kuja?
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Max Media for better.
Tulivyokuwa tumewaahidi kwamba tutawaletea matukio mbalimbali, matukio makubwa kabisa. Kuna mama siku mbili tatu hizi tuliongea naye, anaitwa Mama Hassani. Akasema yeye atakuja kumtoa mwanae zikipita siku tatu bila kuonekana. Mnakumbuka vizuri sana mwanae Hassani alioana na Mama Hadija, na baadaye kidogo Mama Hadija akamficha Hassani, haijulikani Hassani yuko wapi. Baada ya siku tatu zimeshafika, huyu mama katuita. Huyu mama ndiye Mama Hassani. Anaweza kajitambulisha tena kama mmeshindwa kumjua, aseme yeye ni nani na kwa nini ametuita hapa. Mama, habari ya leo kwanza.
Salama.
Naomba kwanza utuambie nini kabisa ulichotuitia hapa mpaka tumefika hii asubuhi asubuhi mida ya saa moja hii. Saa moja hii umetuita. Tuambie kuna nini?
Nimewaita hapa, niliwaambia nimempa Mama Hadija siku 3 amtoe mwanangu Hassani. Lakini mwanangu mpaka leo bado hajaonekana. Sasa nimekuja, nimewaita nyie hapa niwaonyeshe advertise ya kwanza ya kuhusu mwanangu. Nimewaita hapa tuondokeni mimi na nyie nikawaumbue live leo wale wachawi waliomchukua mwanangu.
Ngoja kwanza mama. Hapa tunajua umesimama ni kwa Mama Hadija na upo mlangoni kwa Mama Hadija na unasema unataka ukatuonyeshe live. Unaenda kutuonyesha nini? Unaenda kutuonyesha huyo mwanao alipo au ni kitu gani unachoenda kutuonyesha?
Naenda kuwaonyesha kina Mama Hadija
Mama, akina Mama Hadija wanaoyafanya.
wanaoyafanya.
Kwa hiyo ni kwamba hawa kina Mama Hadija wapo sehemu au wapo humo ndani
Kuna sehemu nimewagandisha, ni maeneo haya haya nyumbani kwake, kwenye nyumba yake.
kwenye nyumba yake. Wewe umewezaje kuwagandisha kwenye nyumba yake ingali tunajua kabisa wewe una kwako na wewe hivyo ulivyo? Kwa nini kwanza upo hivyo?
Kwa sababu matukio si anafanyia nyumbani kwake, siwezi kuwagandisha nyumbani kwangu. Matukio yote wanafanyia nyumbani kwake.
Na kwa nini sasa wewe upo hivyo? Tukikuangalia kutoka chini, ukiangalia hivi, angalia mama ulivyovaa, sijui ni sanda hizo umezivaa. Hayo uliyoyashika mkononi ni manini hayo kwanza?
Hizi ni dawa.
Ni dawa hizo. Hayo uliojifunga ni kwa ajili ya nini unakuwa hivyo sasa kama?
Lazima ufanye, yani ukienda kwenye mashambulizi ya nguvu za giza lazima uvae hivi.
Kwa hiyo maana yake hata wewe bado unatumia nguvu za giza au ni nini?
Si nilikwambia mambo yangu yataenda kwa nguvu za giza hivyo hivyo. Maana yeye si mchawi na mimi ni mchawi.
Unaitwa Mama Hassani. Kuna watu hapa wanakuona lakini wanashindwa kukutambua labda kwa jinsi ulivyo.
Mimi naitwa Mama Hassani. Na niliwaambia baada ya siku 3 mwanangu asipotoka, asiporudi, nitafanya jambo, na leo nataka nifanye hilo jambo.
Unataka ufanye jambo, umeruhusiwa kwa sababu haya mambo hayafanyiki fanyiki tu ovyo. Umeruhusiwa hata na Mama Hadija mwenyewe au hata na mjumbe wa nyumba kumi.
Isharuhusiwa. Swala la Mama Hadija kuniruhusu mimi sitaki, mimi nataka nifanye mimi kama mimi.
Kwamba uliwaelezaje watu kwamba unataka kuja kufanya hili tukio na wao wakakuruhusu? Inawezekanaje hii?
Nimewaeleza kwa sababu ili iwe fundisho kwa watu wengine.
Mama, kwa hivyo ulivyo hata wewe unaonekana kwamba ni mchawi. Tukueleweje?
Mimi na mimi pia ni mchawi, kwa sababu kama sio mchawi nisingeweza kuwatoa.
Kwa hiyo maana yake na wao umetumia mbinu zile zile wanazotumia wao.
Mimi za kwangu zimezidi.
Ni kitu cha kushangaza jamani, wapenzi watazamaji, kwa sababu hatukutegemea hiki kitu kitokee siku ya leo, hasa hapa mahali tulipo. Hii ni nyumba ya Mama Hadija. Tumekuwa tukija mara nyingi sana kwenye ile harusi, tulikuja siku moja hapa tukakuta Mama Hadija na huyu mama aliyesimama mbele yako Mama Hassani wakiwa wanagombana wakimtafuta Hassani. Tupo hapa sisi kushuhudia, tunataka tuongozwe na huyu mama atuonyeshe ni kitu gani anachotaka kutuonyesha. Amesema kuna vitu Mama Hadija huwa anavifanya. Sasa tufuatane naye mpaka mwisho, aende akatuonyeshe.
Twendeni, nifateni.
Onyesha. Amesema anaenda kutuonyesha vitu vyake. Mama Hassani, samani, simama kwanza. Hapo tunaona umejifunga kitu cheusi, hicho ni nini kwanza? Tafadhali tueleze kidogo.
Hii hapa ndio nanga kubwa ya kuweza kwa sababu kule huwezi kuingia hivi hivi, maana nao wana mashambulizi yao. Kwa hiyo hii nanga hii inawazuia wale pale, hawezi kufanya kitu chochote, hata nyie kuwazuru.
Mama, haya mambo unayofanya ni makubwa sana. Mbona unajiamini hivi? Na wale watu unaoenda kushindana nao sisi tunawajua ni wakubwa sana, wamesha washinda mara nyingi. Kwa nini unafanya hivi?
Najiamini, ndo maana nafanya.
Unajiamini ndio maana unafanya. Wewe hizo nanga unazosema, hiyo nanga kubwa, jamani angalieni hii nanga. Iangalieni mpenzi mtazamaji, iangalie. Angalia huyu mama hivi vitu alivyovivaa, amesema ni kwa ajili ya kwenda Kuonyeshea, kwenda kufanyia, ndiyo kinga ambayo itatukinga sisi wote. Mama, una uhakika itatukinga sisi wote tusije tukapata madhara mbele?
Yaani msijali, muwe na amani.
Okay, kwa hiyo mama, tukufate. Twende basi ukatuonyeshe.
Twendeni, twendeni. Ila simameni kwanza hapo.
Ndio. Mama, tunaruhusiwa kuja?
Subirini. Aya, njoo.
Tunaruhusiwa kuja. Ndivyo hivi Mama Hassani anakuja kutuonyesha.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Hivi ni vitu ambavyo amevimwaga chini yake, hatujui ni nini. Amesema hivi akishavimwaga ndipo tunaruhusiwa kupita.
Aya, njooni.
Mama Hassani jamani, tulikuwa tunamchukulia kirahisi, lakini mambo anayofanya hapa, mpenzi mtazamaji, huwezi ukaamini. Tunaenda kushuhudia kila kitu, kila kitu tunaenda kushuhudia. Yehe, mpenzi mtazamaji, wale unaowaona mbele yako, wale unaowaona mbele yako ni watu wawili, siwajui majina. Naomba nitajiwe majina na yeye mwenyewe. Naomba ni... Jamani,
Mmewaona eh?
tunaona mama.
Mmewaona eh?
Ndio tunaona. Mama, hawa ni watu wawili,
Mmewaona eh?
bado hatujawajua lakini hawa.
Huyu ni Hadija. Huyu ni mama yake.
Ngoja kwanza mama, ngoja kwanza mama. Unaweza ukamuinua kidogo huyu unayesema ni Hadija, uso wake tumuone. Mbona sio yeye? Sio yeye huyu Hadija tunayemfahamu. Ah! Jamani, maskini ya Mungu. Huyu si ni Hadija kabisa huyu kweli. Huyu Hadija, huyu binti siku Ah!
Huyu mama yake huyu.
Huyo ndiye mama Hadija.
Na huyu hapa ndo Hadija mwenyewe ambaye anafanya wanafanya kumficha mwanangu ndani.
Ngoja. Ni nini hicho? Mama Hadija. Ngoja kwanza mama. Tunaanza na Hadija. Hadija vipi? Hadija, mbona haongei mama?
Yaani mpaka niamue mimi waongee.
Kwa hapa sasa maana hata tuwaongeleshe hawa waongei.
Hawaongei chochote, wanacheka cheka tu.
Muinue tumuone. Muinue tumuone. Huyu ni Hadija yule tunayemjua kweli?
Ndio huyu huyu.
Hadija, mambo vipi? Hadija leo haongei.
Hawezi kuongea mpaka niruhusu mimi aongee.
Hadija njoo huku. Ni nini kinachowazuia? Hadija njoo huku. Hawezi hata kutoka.
Yaani mpaka niwaruhusu mimi. Kama mnataka niwaruhusu waweze kuongea sawa.
Ngoja kwanza, sisi tunataka tujionee wenyewe. Hadija njoo kwa huku. Hadija ondoka hapo ulipo.
Nyanyuka.
Huyu ni Hadija, mpenzi mtazamaji, huyu ndiye mke wa Juma. Huyu hapa ndiye mama mkwe wa Mama Latifa. Wamekuwa na ugomvi wa muda mrefu sana, na yeye siku zote anasema yeye ni mtoto wa mizimu, kwa hiyo hakuna chochote kinachoweza kumdhuru na wala hawezi kuzuiliwa. Huyu ndiye yule aliyekuwa anakataa kwenda kanisani. Mama yake na Hassani leo amekuja kutuonyesha live. Tulisikia siku mbili hizi kwamba huyu mtoto naye binti mdogo miaka kama 22 tu alikuwa anajihusisha na mambo ya kichawi, japokuwa baada ya kumuhoji yeye alikataa kata kata kwamba yeye sio mchawi. Sasa tupo hapa sisi kushuhudia, tunataka tuone kila kitu. Huyu anayechuchumaa sasa ndiye Mama Hassani mwenyewe. Utamwona hapo Mama Hassani yupo serious. Hatujui ni vitu gani anavifanya kwa sababu sisi hatujui mambo yao ya kichawi. Tupo hapa kuona. Ngoja, ina maana hata Mama Hadija hawezi kuongea. Mama Hadija, mambo vipi? Maskini ya Mungu, mama wa watu jamani. Hebu muinue kidogo Mama Hadija tumuone. Mama Hassani, tunataka tumuone Mama Hadija. Ndio, huyu kidogo anaonekana. Okay. Mama Hassani, tunataka kuendelea kuongea na wewe. Kuna baadhi ya vitu tunataka tujue. Kuna vitu hapa vinatushangaza kidogo. Wewe na Hadija mnafanana usoni. Hii ni nini maana yake?
Hizi hapa ni dawa ambazo mimi nimetakiwa nizipake na ndio maana nimempaka na huyu hapa.
Huyo umempaka wewe, sio kwamba ni dawa zake yeye.
Hana uwezo wa kupaka dawa. Hizi dawa nimempaka mimi ili aweze kutokuongea chochote. Yaani hapa hawezi kuongea chochote.
Na mbona umefananisha na wewe? Mmefanana kabisa na wewe.
Yaani hizi dawa huwezi kuzijua. Ndio maana nimeamua kufanya hivi.
Sawa. Mama yake ana mistari mistari, hiyo maana yake ni nini?
Hizo dawa ni za kumfunika mama yake asiweze kuongea chochote.
Na ile
Yaani kumbuka walikuwa wanataka kuja kumtoa mwanangu leo, yani wakamkate ulimi leo. Leo ndio ilikuwa siku ya mwisho.
Ya kwenda kumkata Hasani ulimi.
Na ndio maana huyo mama yake amepaka hizo dawa ili aweze kumkamata mwanangu amkate ulimi.
Kwa hiyo huyu mama dawa kapaka mwenyewe, lakini Hadija umempaka wewe.
Nimempaka mimi.
Na hizo rangi ni nini Hadija mdomoni? Au ndo damu imekaukia hiyo?
Hizo ni dawa.
Sio damu hiyo.
Hizo sio damu.
Tulijua ni damu imekauka. Na kuna kitu tena tunaona ni kitu cha ajabu. Kwa nini nguo ni kama mnaelekeana? Wewe una nguo nyekundu hizi. Hizi nguo nyekundu wao wamejifunga kwenye vichwa vyao. Hii maana yake ni nini?
Hizi nguo nyekundu nimewafunga mimi, na mimi ndio maana nimevaa na mimi nyekundu.
Umewafunga wewe mwenyewe.
Walikuja na hizi za koo nyeusi.
Wao walikuwa na nguo nyeusi. Sawa, umewafunga wewe. Wana ungo ambao una nguo nyekundu kama yako. Na hiyo ni nini? Ni yako nayo.
Huu ungo walikuwa wanataka kuchukulia ulimi wa mwanangu leo.
Na hiyo nguo nyekundu ndani yake inamaanisha nini sasa?
Ndio wachukulie, yani wafunike ule ulimi waufunge kwenye hizi nguo nyekundu.
Mama, wewe umesema ulihusishwa kwenye chama cha kichawi na Mama Hadija. Na Mama Hadija tunamuona hapo. Imekuwaje unamzidi nguvu Mama Hadija?
Mama Hadija ameshindwa, amekosea masharti. Maana maagano ambayo tulikuwa tumeyapanga amebadilisha yeye mwenyewe. Ndio maana nguvu zimemuishia.
Kwa hiyo mama, kati ya wewe na Mama Hadija nani sasa ni mchawi hapa? Manake wewe hapo ni kama ni mchawi kuliko yeye, kwa sababu ulisema wewe ndiye uliyemuunga yeye, lakini matokeo yake tunaona wewe ndo unafanya mambo makubwa kuliko yeye. Mama, ni nini unafanya tena? Mama, sisi hatuna kosa huko. Ni nini?
Ehe, unasemaje?
Nasema wewe hapo uliunganishwa kwenye hicho chama na Mama Hadija. Kwa nini wewe leo unaonekana una nguvu kumzidi yeye? Ni nini hiyo manake?
Masharti alikosea yeye mwenyewe. Alisema kwamba baada ya kuoana na mwanangu tutakuwa matajiri, lakini yeye mwenyewe kageuka, kakiuka, na mimi nikaenda kuongezea uchawi wangu ili nimzidi yeye.
Na umeongezea wapi? Manake sasa kama ni hivyo, manake na wewe lazima una uchawi ambao sisi hatuujui.
Nilienda juzi Nigeria.
Mama, ni jambo ambalo linatushangaza kwa mambo unayoyafanya.
Sikukubali mwanangu akatwe ulimi.
Kwa hiyo Hasani yupo hayupo?
Hasani yupo na nitamtoa.
Okay, utamtoa Hasani peke yake. Ulituambia siku ile, ulituahidi kwamba utatoa na misukule wengine wengi.
Nitatoa misukule wote, wote nitawatoa. Mwanangu atatoka na misukule wengine wote watatoka.
Jamani mpenzi mtazamaji, basi hawa unaowaona ndio wenyewe. Yule kule anaitwa Mama Hadija, anayefuata ni Hadija na anayefuata ni mama yake na Hasani. Hawa watu bwana walikuwa ni marafiki sana, na kama hukumbuki vizuri, basi ngoja nikusimulie ujue. Mama Hadija alimshawishi Mama Hasani kwamba waungane kwenye chama chao, Hasani aoane na Mama Hadija, kisha Mama Hasani atapewa utajiri na Mama Hadija. Matokeo yake Mama Hadija akamgeuka Mama Hasani na Mama Hasani ameamua kulipa. Ni vitu vya ajabu sana mpenzi mtazamaji, kwenye jamii zetu hatujazoea kuona hivi wachawi wakionekana hivi waziwazi. Tunataka sasa kujua mama, tuanzie hapa, hawa watu wamefika muda gani? Kwa sababu saizi tunaona inaenda hii saa 1:30 asubuhi. Wamefika saa ngapi hapa na
Hawa wamekuja saa 8:05.
usiku?
Ndio, na ndio muda wao wa wachawi. Saa 8:05. Kwa hiyo nimewagandisha kuanzia saa 8 mpaka saa hizi mlivyowakuta hapa.
Na kwa nini umewagandisha muda wote huo? Ni nini wewe, lengo lako ni nini?
Lengo langu ni kuwaumbua. Niliwaambia kwamba baada ya siku 3 wasipomrudisha mwanangu nitawaumbua. Sasa nimeanza kwanza na wao, baadaye baada ya siku 2 au siku 1 nitaenda kuwatoa wale misukule.
Unaenda kuwatoa wale misukule baada ya siku 2.
Na wapo humu humu ndani.
Wapo humu humu ndani,
Humu humu ndani.
hatuwaoni sisi.
Wewe huwezi kuwaona.
Mama Hasani anazidi kutuambia. Sasa kwa nini muda wote huo umewagandisha? Yaani nini kilichokuwa kinakufanya uwagandishe muda wote tangu saa 8 usiku mpaka sasa hivi?
Si ili watu washuhudie, niliwaambia mimi nataka kuwaumbua. Sasa hapa leo nimewaumbua live na watu, kila jamii imeshajua kwamba hawa ni wachawi, mtu na mamake ni mchawi. Sasa niliwaambia wamechezea kubaya.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyowaona hawa hapa ni mama yake na Hadija, Hadija mwenyewe na Mama Hasani. Mama Hasani akifanya mambo yake hapa. Sisi hatuna maneno mengi, tunachotaka ni nini? Tunataka tuongee nao wao wenyewe. Mama Hadija amekuwa akikataa siku zote, yeye sio mchawi, yeye huwa anatumika tu. Lakini Mama Salama alituhakikishia yule mama ni mwanga yeye mwenyewe, wala hakuna kitu cha kuficha. Mama Hadija ni mchawi mwenyewe. Akaja akatuhakikishia Mama Hasani kwamba hata Hadija ni konki kwenye mambo ya uchawi. Sisi tunataka kujua imekuwaje kwaje wamefika hapa, wametulia namna ile.
Watu tuliowazoea siku zote wana maneno mengi eti wametulia. Tukaambiwa, Mama Hadija alituambia njooni mtoe misukule kama mnaweza. Tumevimisi jamani vile vicheko vyenu. Jamani, sio kitu rahisi sana kukiona, ila leo tunakishuhudia live. Live. Yote haya unayapata katika chaneli yetu. Kama huja subscribe, ni mara ya kwanza leo kuona hizi video zetu, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Video inayofuatia hapa ni Mama Hadija. Eti Mama Hasani, utaturuhusu tuzungumze nao? Wataongea?
Nitawaruhusu.
Wataongea tu au utaturuhusu hata watoke?
Sitawaruhusu watoke kwanza. Nitawaruhusu waongeane, wewe ongeeni nao tu.
Unaturuhusu tuongee nao? Okay, basi sisi utatusaidia, utatuamshia video itakayokuwa inafuata hapa, halafu tuongee nao, tupige nao story na watu wengine tunataka vile vile waje wajue. Hatujamwona hapa Mama Salama, Mama Latifa, baba yake na Latifa, hatujamwona mama yake na Latifa, mama yake na Juma, hatujamwona Juma, hatujamwona Hasani, wala hatujaona misukule, na vyote hivi tunaenda kuvishuhudia. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.